Tumsifu Yesu Kristo, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambayo yanahusu muziki mtakatifu, muziki wa Injili, na tunazungumza pia na watunzi, lakini vile vile kwaya zinapata nafasi pia kusikika hapa katika kipengele cha maktaba yetu katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Tunapata mwendelezo tena kama ilivyo ada kila siku ya Jumatano tukikutana na Mwalimu Dismas Wilbard Minja kupata mafundisho yahusuyo muziki mtakatifu. Jumatano iliyopita tulipata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufahamu kwaya, wanakwaya wanapaswa kufanya nini na kutambua kwamba majukumu yao ni yapi katika kwaya ama katika utume kwa njia ya uimbaji. Na leo pia tunapata mwendelezo mzuri zaidi kupitia mada ambayo tumekuandalia hapa na Mwalimu Dismas Wilbard Minja tuko naye kama vile ambavyo unamuona hapa, atakuja kukupa ufafanuzi mzuri zaidi kupitia mada ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Na mada yetu inasema kwamba kwaya Katoliki utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa. Mada yetu ya leo inasema kwamba kwaya Katoliki utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa. Bila shaka tutakwenda kufahamu kwa undani zaidi namna gani kwaya Katoliki ambapo inakuwa ni utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa ni kupitia Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Lakini nawe pia ukiwa unapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusikiliza Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo, kupata haya yote tukikushirikisha tone hili la upendo hasa katika kipengele cha maktaba yetu. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu mtangazaji, ndugu yangu Pasco, habari ya kwako?
Ni nzuri kabisa. Jumatano nyingine tena tunakutana ili kuendelea pia kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kwaya, hasa kwaya Katoliki.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, tena tunamshukuru sana kwa uzima wetu.
Tutazame namna gani vile ambavyo kwaya Katoliki zinakuwa ni utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa, tukianzia hapo Mwalimu Dismas Wilbard Minja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikumbushe tu kwamba juma lililopita, Jumatano iliyopita, tulisema kwamba mwanakwaya Katoliki ni mjumbe mujarabu ama mjumbe mahususi wa kueneza Injili ya Yesu na utume wa kanisa Katoliki. Mwanakwaya huyo. Sasa leo tunakuja na muunganiko wake. Leo tunasema kwamba kwaya Katoliki ni utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote tunayofahamu ya kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume. Ni kolezi kwa sababu ni utume unaokoleza, unakoleza maadhimisho yawe na ladha, maadhimisho matakatifu yaweze kueleweka vizuri na waamini. Lakini ni changamani kwa sababu mwanakwaya na utume wake wa uimbaji anachangamana popote katika ndani ya kanisa. Hakuna mahali kwenye adhimisho ambalo halimuhitaji mwanakwaya. Hakuna chama cha kitume ambacho hakimuhitaji mwanakwaya. Iwe ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, iwe ni Legio Maria, iwe ni WAWATA, iwe ni UWAKA, iwe ni VIWAWA, Utoto Mtakatifu, lazima mwanakwaya awepo, na anapokuwepo ladha inaongezeka. Ndio maana tunasema kwamba utume huu wa kwetu wa uimbaji ni kolezi, lakini ni changamani. Kwa hiyo sisi ni rafiki wa vyama vyote vya kitume ndani ya kanisa letu.
Sisi ni rafiki ndani ya kanisa Katoliki. Ni Mwalimu Dismas Wilbard Minja huyo msikilizaji, kama vile ambavyo umemsikia akiweza kuzungumzia kuhusiana na mwanzo tu, tukianza kugusia hii mada ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mada yetu ni kukumbusha tena, inasema kwamba kwaya Katoliki utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa. Pengine sasa tufahamu Mwalimu Dismas Wilbard Minja, kwaya wanapaswa kufanya nini ama mwanakwaya anapaswa kufanya nini? Napozungumzia kwaya maana yake ni wanakwaya wote kwa ujumla, tukianzia na walimu na watunzi pia. Wanapaswa kufanya nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama sifa yetu ni hiyo kwamba utume wetu ni kolezi na utume wetu ni changamani, kwa misingi kwamba tunaingia kila mahala katika maadhimisho ya liturujia, kuna jambo tunapaswa kufanya, na jambo hilo si lingine. Tunapaswa kwanza tuwe waongofu. Wanakwaya waishi maisha ya uongofu. Kuishi maisha ya uongofu maana yake tumwelekee Kristo, tuelekee kanisa linachotuambia ili tufukuzie kuwa watakatifu. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Hatuwezi kuwa rafiki wa vyama vingine vya kitume kama maisha yetu hayatafuti wokovu. Hawatatupenda, hawatatukubali. Watatukubali tu kama wanaona kwamba sisi pamoja na wao tunakaza mwendo kwenda kule Kristo aliko, na huo ndio uongofu. Kwa hiyo cha kwanza, wanakwaya Katoliki, walimu wa kwaya Katoliki, viongozi wa kwaya Katoliki, tuishi maisha ya uongofu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hakuna tutakalolizungumza kuhusu kwaya zetu tusiseme habari ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Maana yake Tuishi maisha ya ujumbe wa nyimbo zetu. Sasa tukishaishi maisha ya uongofu, kingine tunachopaswa kufanya sasa, tunapaswa kuenenda na wakati. Lazima kwaya iende na wakati, kwa sababu kanisa linatembea, linasafiri, na kuna matukio yanatokea katika liturujia yetu. Mathalani yako yale matukio ambayo tunayafahamu wote. Tunapoanza mwaka wa kanisa tunaanza na Majilio, tunaingia kipindi cha Christmas, tunakwenda kipindi cha Kwaresma, tunakwenda kipindi cha ufufuko wa Bwana. Unaendelea hivyo, na kuna katikati humo kuna matukio mengi ya kiliturujia ambayo yanatokea. Sasa kwaya ni lazima iende na matukio hayo ili iweze kutembea vizuri, ili iweze kuwa kweli ni kolezi na changamani, na kwa kuhusiana na chama fulani cha kitume ambacho inakwenda kuadhimisha, ama ni misa takatifu, ama ni ibada ya Rosari takatifu, ama ni ibada yoyote ambayo iko ndani ya kanisa letu, ni lazima sasa kwaya ijitahidi kwenda na wakati, kwenda kadiri liturujia inavyotembea, na kwaya hii ionyeshe uhai wake kwa kuenenda na matukio hayo.
Sawa, tunaendelea kufahamu kwa undani zaidi juu ya kwaya, namna gani vile ambavyo wanapaswa kuishi, namna gani vile ambavyo wanapaswa kufanya utume wao, kama vile ambavyo mada inajieleza moja kwa moja kwamba kwaya Katoliki utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa. Na tumetazama namna gani vile ambavyo wanapaswa kufanya, na Mwalimu Dismas Wilbard Minja ameshatueleza. Jambo la kwanza, waishi maisha ya uongofu, lakini pia kwaya wawe na ubunifu. Mbali na ubunifu, pia wajibu mwingine wa kwaya, kwa wanakwaya wana wajibu gani mwingine hasa katika kuendelea kuwa na utume huu wa uimbaji ama utume kwa njia ya uimbaji ndani ya kanisa Katoliki?
Asante ndugu mtangazaji. Nimemaliza kuongea nikasema kwamba kwaya ikimbie na matukio ya kiliturujia ambayo yanatokea katika mwaka wa liturujia, lakini lingine nilo ambalo umelitamka, neno la ubunifu. Kwaya lazima iwe bunifu. Kwaya haipaswi kuwa na mawazo mgando. Kwaya ni lazima, waamini wetu wanataka pia mambo mapya, wanataka mambo mazuri. Na ndio maana Zaburi inatuambia mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Kwa hiyo kwaya yenye ubunifu ni hii. Leo tuko katika kipindi cha Pentekoste. Sasa kwaya ifanye nini ili Pentekoste hii iweze kweli kuwaka katika mioyo ya waamini? Ni lazima kwaya ione namna ya kufanya nyimbo zake, vyombo vyake vya muziki vinavyotumika, kama ni vigelegele, kama ni makofi, vyote hivyo vianzishwe na wanakwaya, tukijua kwamba wanakwaya ni sehemu ya waamini, lakini wanakwaya ambao sasa tumesema kwamba ni kolezi na ni changamani. Kumbe kwaya ili iwe chachu ni lazima iwe bunifu, iwe bunifu. Lakini tuko pia kwenye kipindi kirefu cha karibu miaka 3 cha sinodi, kanisa la kisinodi. Tunasema kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ni nini kwaya ifanye nini basi ili waamini waweze kuona kwamba kweli kanisa hili la kisinodi? Ni lazima kwaya ifuatilie kwa makini yale mafundisho ya mama kanisa mintarafu sinodi ya maaskofu. Maana yake ni nini? Ni nini maana ya kuwa mshirika? Ni nini maana ya kuwa mshiriki? Ni nini maana ya kuwa misionari? Halafu kwaya kwa njia ya mziki iibue nyimbo zinazohimiza mafundisho hayo ya mama kanisa. Huo ndio mfano wa kuwa bunifu. Lakini miezi michache iliyopita, ndugu mtangazaji, tulikuwa na ugeni wa AMECEA, na mada kubwa ilikuwa ni mazingira, mazingira ya nyumba yetu ya pamoja. Sasa kwaya ndio ikishachukua fundisho hilo kutoka kwa mababa wa kanisa, kwaya kwa njia ya mziki iliweke kwenye mziki wake mtakatifu, kusisitiza maana ya mazingira, umuhimu wa mazingira, Mkristo na mazingira, Mungu na mazingira, na Mungu anatutaka nini kuhusu mazingira ambayo ametuumba akatupa tuyatawale.
Umezungumzia Mwalimu Dismas Wilbard Minja swala la ubunifu. Ubunifu inawezekana ikawa ni kwenye mazingira gani hasa, kwa njia ya utunzi wa nyimbo ama ubunifu kwa njia ya mavazi wanapokuwa kwenye uinjilishaji kanisani, ama vitu gani hasa ubunifu unaozungumzia huo? Mwanakwaya leo ni ubunifu gani ambao unaozungumzia wewe?
Ubunifu unaweza ukahusisha masuala mengi, lakini yanayopamba ule utume wetu.
Hivyo ubunifu ni pamoja na kuandaa nyimbo zenye ujumbe wa matukio ambayo yako tunasema wanasema ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini. Sasa tunasema ndio habari ya kanisa letu bwana. Habari ya kanisa letu kipindi hiki bwana ni mazingira. Ulinzi wa mazingira, utunzaji wa mazingira ndio habari ya kanisa letu kwa sasa hivi. Habari ya kanisa letu sasa hivi ni sinodi, kanisa la kisinodi, tutembee pamoja. Sasa kubuni sasa pale ni kwamba sisi kama waimbaji tufanye nini ili ujumbe huu kwa njia ya utume wetu iweze kuwaendea waamini wetu. Sasa unaona kanisa linahubiri kwa kuongea. Mapadri wetu wanahubiri kwa kuongea, watawa wetu wanahubiri kwa kuongea, watu wa semina wataongea, lakini sisi hatutazungumza kwa lugha ya kawaida, tutazungumza kwa lugha yetu ya mziki. Sinodi kama ambavyo nimesema, mazingira na kadhalika. Huo ndio namna ya ubunifu. Lakini pia unapoimba wimbo wa mazingira, sio mbaya pia hata mavazi. Hata mavazi mnaweza mkabuni mavazi ambayo yanaashiria habari ya usafi na uhai wa mazingira yetu. Ubunifu ni pamoja pia na mavazi kwenye matukio mbalimbali ya kiliturujia. Inapendeza sana. Kwa mfano, tuko kwenye kipindi cha kumngoja Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kwa mujibu wa liturujia ya kanisa, rangi inayotakiwa siku ile ya Pentekoste ni nyekundu. Sasa wanakwaya wakitokezea wamevaa sare yao nyekundu, alafu ndani ya kanisa padri amevaa vazi lake jekundu na mapambo kanisani ni mekundu. Hakika kanisa linapendeza. Linapendeza kwa macho ya mwili, lakini linakwenda kupendeza pia kwa macho ya mioyo yetu, kwa sababu lazima tuone alafu tutafakari ndani ya mioyo yetu. Ubunifu pia nikasema kwamba hata namna ya kucheza zile ala za muziki. Tunasisitiza sasa, na kwa mujibu wa katiba yetu ya UKOKATA kwamba tutumie ala za muziki zile za mazingira yetu. Kuna kwaya, ndugu mtangazaji, kule Dar es Salaam, ukienda pale Mwenge unakuta kile kigoda, sasa nakupa ubunifu mintarafu ala za muziki. Unakuta kigoda kilichotengenezwa, kile kigoda cha kienyeji kile, kigoda cha kigogo kile, halafu kimegeuzwa ile miguu iko juu. Alafu mama anachukua mtungi, kuna mtungi mkubwa ule kuweka maji. Ule mtungi sasa umewekwa kwenye ile miguu ya kigoda. Sasa wimbo unapoimbwa, yuko sasa mtaalamu wa kusigina kile ule mtungi juu ya miguu ya nini ya kigoda. Mlio unaotoka pale ni mlio wa ajabu sana. Hata wenzetu wanaosema kwamba wameendelea wapi kule nje ya Afrika kule, wakiona wanafurahi. Lakini kuna kayamba zetu, unakuta kayamba imetengenezwa inachezwa vizuri. Kayamba ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mimea ndani ya nchi yetu, ndani ya Afrika. Sasa unakuta kayamba inakwenda vizuri. Ngoma zetu za asili, unakuta ngoma imetengenezwa kwa kutumia ngozi za mifugo yetu, ngoma inapigwa vizuri. Hakika huo ndio ubunifu. Lakini ubunifu hata kwenye vigelegele, maana tunaambiwa kwa vigelegele tumpigie Mungu vigelegele vya shangwe. Unamkuta mama anapiga kigelegele, au dada wa Kikatoliki anapuliza kigelegele. Huwezi kuamini kwamba ni kigelegele kinapigwa na mtu kwa kutumia damu yake. Hakika huo ni ubunifu. Lakini wakina baba, namna ya kucheza, unakuta wamefunga zile tunasema njuga. Kama hivi tuko Dodoma hapa kwa ndugu zangu Wagogo. Sasa unakuta njuga zimefungwa kwenye miguu na zinapigwa kwa mwenendo wa ule wimbo. Nafikiri wanadamu wakitizama wanafurahi, alafu Mungu anatukuzwa. Mungu huko aliko anatuangalia anafurahi. Hatulazimiki kutumia ala za muziki ambazo hazipatikani katika mazingira yetu tunayoishi, katika Utanzania wetu, katika Afrika yetu, katika Dodoma yetu, Morogoro yetu, Mwanza yetu na kadhalika. Huo ndio tunasema ubunifu. Lakini mtunzi naye, mimi nazungumza, mimi ni mtunzi, lakini mtunzi atunge wimbo unaowiana na ujumbe wa wimbo huo. Kama ni wimbo wa mazingira, basi wimbo huo uashiria habari ya furaha katika mazingira ambayo Mungu ametupa tuyatawale.
Kama ni habari ya sinodi, tutembee pamoja na wimbo na wenyewe. Ndugu yangu, hata kama ni kipofu ambaye haoni, akiusikiliza ule wimbo aone kweli habari ya kutembea pamoja, aone habari ya kushiriki, aone habari ya kuwa mshirika, aone habari ya kuwa misionari. Lakini kama ni Kwaresma, wimbo unaohusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, vile vile mtunzi atunge wimbo ambao mapigo yake, mwendo wake, maneno yake yanaleta ile simanzi ya moyo kwamba kweli Yesu Kristo ameteswa kwa ajili yetu sisi. Huo ndio tunasema ubunifu. Kama ni Pasaka, hebu nyimbo ziwe kweli zinaonyesha habari ya ushindi, kwamba Mungu ni mshindi wa dhambi na mauti kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Sasa huo ndio ubunifu, lakini bila kutoka katika wigo mpana sana wa kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume. Tuyafanye hayo, lakini ndani ya wigo wa kanisa letu, huku tukiongozwa na moyo wa ibada na moyo wa kutafuta utakatifu, kwa sababu utume huu sasa ndio chachu ya kutufanya sisi twende wapi? Twende kwa Mungu.
Asante sana Mwalimu Dismas Wilbard Minja na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Lakini vile vile kila siku ya Jumatano tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujifunza muziki mtakatifu tukiingia maktaba. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, pengine itakuwa ni sahihi kwa wanakwaya kwa sababu sasa hivi tunaona pia kuna kwaya zinaingiza kipato kupitia mambo mbalimbali sana, vipato vinakuwa vinaingia kwenye kwaya. Mimi kama mwanakwaya ninapokwenda kwenye kwaya pengine kufanya mazoezi, ama mimi ni mwanakwaya wa kwaya mtakatifu fulani, itakuwa ni sahihi kwangu, kwa sababu tunaona kwamba kuna kipato kinaingia ndani ya kwaya, itakuwa ni sahihi kwangu mimi kuweza kudai malipo yoyote yale? Kwa mfano kila tunapotoka kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu, nikasema mwenyekiti wa kwaya ama mwalimu wa kwaya, uwe unatugawia pengine shilingi 50,000 50,000 kwa ajili ya kujikimu, kwa sababu tunapoteza muda mwingi sana kwenye kwaya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kila wakati tunapozungumza habari ya utume wetu wa kwaya, tunasema na tunasisitiza kwamba tusitafute kipato kupitia utume wetu wa uimbaji. Huu ni utume, tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wetu. Tunawafanya waamini wetu wamtukuze Mungu, wamuombe Mungu msamaha, wamuombe Mungu msaada, wamuombe Mungu, wamshukuru Mungu kwa mema anayotujalia kwa njia ya uimbaji. Kwa jinsi hiyo tusitangulize habari ya kipato. Na hata Injili inatuambia namna hiyo kwamba sisi tuseme tukishatimiza utume wetu, yatosha kusema mimi nimetimiza tu yale yaliyonipasa kufanya, lakini mimi sina faida yoyote, sihitaji faida yoyote katika kutimiza utume huu. Hapo ndipo tutabarikiwa, hapo ndipo tutapata baraka kweli kweli. Kwa hiyo na waasa wana wa utume wenzangu, nataka kuwaasa kwamba embu tutangulize roho ya utume, roho ya kujitolea. Hivyo kiongozi wa kwaya, mwalimu wa kwaya, mwanakwaya amtolee Mungu sadaka kwa muda wake. Hilo la kwanza, kwamba Mungu, leo nimeshinda salama, sasa ni saa 10, ninakwenda kukuimbia, nakwenda kujifunza namna nzuri ya kukuimbia wewe, namna nzuri ya kuwaongoza waamini wenzangu wa kuimbia wewe. Sitaki kulipwa chochote, maana nafanya haya kwa sifa na utukufu wako. Ukifanya hivyo sasa utaona baraka za Mungu zitamiminika. Lakini tukitanguliza roho ya malipo na kudai kufadhiliwa, sasa mwisho wake utaenda kuambiwa mlishapata thawabu yenu, ambayo kwaya inaweza ikafadhiliwa, hatukatai, lakini isiwe kwamba ndio kipaumbele chetu. Umeimba vizuri, kuna wakati tunaimba vizuri ndugu mtangazaji, sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Christmas, anatokea ndugu muamini mmoja anasema, lo, kwaya imenifurahisha sana, anatoa 50,000, nendeni mkanywe soda. Hiyo ndio fadhili ya Mungu, fadhili za Bwana. Hizo ndio fadhili za Bwana. Lakini hata paroko mwenyewe anaweza kusema vijana wangu wamefanya vizuri, wameimba vizuri, hebu sasa tuwaweke mahali pamoja wale wanywe. Hizo ni fadhili za Bwana. Lakini ile ya kutanguliza roho ya malipo, na niseme hasa kwetu sisi walimu, wanakwaya wengine tusiwasingizie.
Wanakwaya wengine sio sana kwamba wanadai malipo, lakini mwalimu wa kwaya tunatuhumiwa na tuhuma hizo za kweli, ni sawa, sio wote, maana mimi siko hapo, lakini wanadai malipo. Mimi ni mwalimu, sasa nafanya kazi yangu, naacha familia yangu, nakuja kuimba, nakuja kufundisha, sasa napata nini? Angepaswa ajue kwamba atapata mara 100 na kuurithi ufalme wa Mungu. Hivyo asidai kulipwa kwa sababu ya ualimu wake. Mpiga kinanda naye mcheza kinanda, hilo nalo limeshafanywa kwamba ni dili. Kwa hiyo mcheza kinanda Jumapili anaweza akacheza kinanda kwenye makanisa matatu tofauti. Misa ya kwanza atakuwa, natoa mfano, atakuwa Nzuguni, atacheza kinanda wakati wa matangazo, huyo anatoka mbio anakwenda Kisasa, misa ya pili, na anakimbia njiani nusu apate ajali, anawahi Kisasa. Anachokimbilia Kisasa sio sana kwamba kule wanahitaji huduma hii ya kinanda, ni lile dau ambalo ameshapatana na wanakwaya kwamba na kwaya husika kwamba nikicheza kinanda nalipwa 5,000 ama 10,000. Akimaliza hapo kuna misa ya tatu wapi? Swaswa. Hata ngoja matokeo matangazo, hata ngoja padre aseme nendeni na amani, anatoka mbio. Na sasa sio basikeli tena, siku hizi kuna pikipiki. Anapiga mbio zake, anakwenda Swaswa, anaenda kucheza misa ile ya mwisho. Kwa hiyo Nzuguni alipata 10,000, na hiyo 10,000 nasema kwa mfano inawezekana hata zaidi 20. Pale Kisasa kapata 20 na kule ana 60. Sasa anasema hapa mambo Jumapili imekuwa nzuri. Huo sio mwelekeo mzuri. Na muasa huyo ndugu yangu kama yupo hapa Dodoma ama yuko Sumbawanga ama yuko wapi, maana nimetaja kwaya zetu za Dodoma kwa mfano tu, lakini nimetolea mfano, lakini wapo kila mahali wenye mawazo ya namna hiyo. Waache. Mwanakwaya ni mwanaume, mwanakwaya ni mwanamke. Amejaliwa na Mungu uwezo, uzima wake, mwili wake uko salama, mikono yake iko salama, akili yake iko timamu. Atafute kazi ya kufanya ya kumpatia kipato, ili siku wakati wa kuadhimisha utume wake awe ni mwanakwaya, awe ni mwanakwaya mcheza kinanda, ama ni mwanakwaya mcheza ala za mziki, afanye hayo kwa sifa na utukufu wa Mungu bila kudai chochote. Sasa kama nimekwenda kucheza kinanda pale UDOM, halafu kwaya ya UDOM ikasema lo, huyu mwalimu ametoka kote huko, jamani, embu mpeni. Wakifanya hivyo bila mimi kuomba, si jambo baya, lakini sio mimi ndio niseme kwamba ili nije nicheze kinanda hapa UDOM ninahitaji mnilipe. UDOM tunataka tupate wimbo wa Pentekoste, sasa nabidi mnilipe. Na watungia wimbo mzuri kweli kweli wa Pentekoste, wananilipa pesa 50,000. Huo sio mwelekeo mzuri. Ninawaasa wenzangu wenye mwelekeo huo waache, hawatabarikiwa. Matokeo yake sasa, matokeo yake tunaiona hapa hapa. Unakuta mwanakwaya, unakuta mcheza kinanda, unakuta mpiga ala mbalimbali, unakuta mtunzi, moyo wake hautulii. Ndugu mtangazaji, hautulii, hana faraja, kwa sababu ye kila wakati ni mang'amung'amu tu, kila wakati ni mauzauza tu, kwa sababu habarikiwi. Ile kazi anayoifanya, si ameshapata malipo yake bwana, si nimepata malipo, basi nitaishia hizo. Na mbaya zaidi sasa, ndio maana tumesema mwishoni nitaendelea, nitasema kwamba utakatifu utawale utume wetu. Utawale utume wetu. Hizo pesa ninazozipata, kwa kuwa nimezipata hivyo na ninajua wiki ijayo tena nitazipata, wala sizitumii kwa mambo mazuri sana. Kwa laiti ningepeleka nyumbani, mama, pesa hii hapa nimelipwa kule, wamenipa kwa sababu nimecheza kinanda au nilitunga wimbo, mama, hebu fanya bajeti ya maisha hapa nyumbani, mama, angalia mtoto atavaa nguo. Ndugu yangu, hatufanyi hivyo.
Sawa sana Mwalimu Dismas, Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Umetufahamisha mambo mengi sana, lakini Kwa mada ambayo tuko nayo inasema kwamba mwanakwaya Katoliki ni mtume ama utume kolezi na changamani. Bila shaka tunapozungumzia utume changamani ni ule kuchangamana na watu wengine. Kumekuwa na matukio ambayo pia yanahusisha pia jamii ambayo sio ya Wakatoliki. Kwa mfano inawezekana kwa kuna sherehe lakini misiba na vitu kama hivyo. Hili kwa upande wa wanakwaya Katoliki una kipi cha kuwaeleza hasa kwenye kuchangamana pia na jamii nyingine ambayo si ya Wakatoliki? Kushiriki pia shughuli za misiba kwa njia ya uimbaji kama itahitajika hivyo, lakini pia kushiriki sherehe mbalimbali kwa njia ya uimbaji pia kama itahitajika hivyo. Una kipi ambacho pengine unaweza kuwaeleza hawa wanakwaya ambao tunazungumza nao leo, hasa wanakwaya Katoliki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapo lazima niseme kwamba kwaya ni chombo cha kanisa. Mwanakwaya ni mtoto wa kanisa. Na sisi tunaitwa wana wa utume wa kwaya Katoliki. Sasa si kwaya yangu mimi Minja nyumbani kwangu, ni kwaya ya kanisa. Na kanisa Katoliki lina utaratibu. Hakika kama ni kuchangamana kwenye maadhimisho yasiyokuwa ya Kikatoliki, ni lazima, tena nasema ni lazima, nipate ruhusa ama kibali kutoka kwa paroko wa parokia yangu kwamba baba, kuna msiba ule umetokea pale kwenye mtaa fulani, ule msiba unahusu waamini wa kanisa fulani, tumeombwa kama kwaya twende pale kama kwaya kutoka ndani ya kanisa letu Katoliki tukaimbe. Sasa padri akiruhusu, paroko akiruhusu, akasema nendeni mkaimbe, tutakwenda kuimba. Lakini sasa ndio nikasema tuwe wabunifu. La kwanza nimesema tuombe kibali. Tukishapata kibali, tunakwenda kuchangamana na watu ambao sio Wakatoliki wenzetu. Lazima tujue tunakwenda kufanya nini pale. Tunachopaswa kwenda kufanya pale, kama ni nyimbo, ziwe ni nyimbo zile zinazohimiza mpango wa kanisa wa umoja wa makanisa. Hivyo nikienda pale nikaimbe wimbo unaohimiza umoja wa Wakristo, wimbo unaobariki watu wote, wimbo unaochota maudhui yake kutoka kwenye Biblia Takatifu, Biblia Takatifu ambayo ni kitabu chetu ambacho kinatumiwa na Wakatoliki na Wakristo wasiokuwa Wakatoliki. Lakini pia hata pamoja kwamba nitatumia maudhui yanayotoka kwenye Biblia, daima nilinde umoja na watu wote, maana pia kuna wasiokuwa Wakristo, ili watu wote wenye mapenzi mema watakaposikia nyimbo zangu mimi mwanakwaya Katoliki wabarikiwe nazo. Maana yake ni nyimbo zenye maudhui ambayo hayaendi kumkwaza mtu awaye yeyote, kulingana kwa misingi ya madhehebu yake, kwa misingi ya kwamba yeye ni Mkristo ama kwa misingi ya kwamba yeye sio Mkristo. Ndio namna ambayo tunapaswa kuenenda. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana habari ya kuwa changamani, habari ya kuwa kolezi. Hatuwezi kuwa kwaya Katoliki yenye adabu, yenye heshima, inayotambua kwamba ni mtoto wa kanisa, alafu basi mimi ni wakwenda tu. Kuna harusi iko huko ya madhehebu mengine na kwenda kule nasema kwamba mimi ni changamani, mimi ni kolezi. Sifundishi hilo hapa. Hapa nafundisha kwamba maadhimisho yoyote yasiyokuwa ya kanisa, ndani ya kanisa letu, yasiyohusu liturujia ya kanisa letu, lazima kwaya Katoliki popote ilipo ipate kibali kutoka kwenye utawala wa kanisa letu, na bila kumumunya maneno ni kutoka kwa paroko wa parokia ambayo mimi kwaya nimo ndani yake.
Kuna uwezekano pia labda kuna watu, kuna baadhi ya wanakwaya, walimu na wanakwaya wenyewe hawakuwa wanalifahamu hili.
Inawezekana walikuwa wanatambua kwamba wao kama wanakwaya ni chombo huru ambacho wanaweza wakafanya maamuzi yao binafsi, kwamba imetokea vitu kama hivyo ambavyo tumevizungumza ikiwemo misiba, lakini pia sherehe, kwa sababu tu mimi Mwalimu Dismas Wilbard Minja ni rafiki yangu, Nemes Victor Michael ni rafiki yangu na yeye si Mkatoliki, basi kwa kuwa mimi nina mamlaka, mimi ni mwenyekiti wa kwaya, nafanya maamuzi mimi. Paroko si kipande chake hiki, si kipengele chake, na hana wajibu wote wa kuweza kupewa taarifa ili aweze kutoa ruhusa. Hili nalo pia naamini limekuwa likifanyika. Kama wanafanya hivyo, pengine unashauri nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ni kweli unachokisema kipo. Sasa ndio wakati umefika, nataka niwakumbushe wana utume wenzangu wa uimbaji, wakiwa ni walimu wenzangu ama watunzi wenzangu ama waimbaji wenzangu, nawaambia hivi, daima tunafanya kazi yetu sasa kwa kuongozwa na katiba ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania, katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo nimesema kwaya ni chombo cha kanisa. Hatuna mamlaka yoyote ya kufanya jambo lolote kama kwaya nje ya wigo wa kanisa letu bila kupata kibali cha uongozi wa kanisa. Kwa hiyo basi, hata kama ni mwalimu, mimi ni mwalimu mtaalamu wa nota, mtaalamu wa kinanda, ninapoenda kufanya jambo ambalo linanifungamanisha na utume wangu wa kwaya Katoliki, lazima nipate kibali. Lakini kama ni jambo ambalo halina mazingira ya kikwaya kwaya, ni linanitaka mimi kama Minja, naweza nikalifanya bila kutafuta kibali au ruhusa ya uongozi wa kanisa, kwa sababu halina mfungamano wowote, halina mshikamano wowote na kwaya. Mfano, mimi ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Agustino, parokia ya Nzuguni. Ninaweza nikaenda kufanya jambo nje ya watu wa madhehebu yangu lisilofungamana na mimi Dismas Minja, mwalimu wa kwaya ya Agustino Nzuguni. Hilo naweza nikalifanya kwa kutumia kipaji changu cha uimbaji, kipaji changu cha utunzi. Hilo naweza nikalifanya, halina mfungamano kabisa na kwaya. Hilo nafanya, ninalifanya kwa misingi ya kwamba kwanza ni jambo jema, lina maadili mema. Sasa hapo haiwi tena kwamba nimechangamana nao kama mwalimu wa kwaya ya kanisa Katoliki, bali nimechangamana nao kama raia mwema, kama raia mwenye mapenzi mema, nafanya mambo ya maadili. Hasa hapo naongozwa na uadilifu, hapo naongozwa na ukweli, hapo naongozwa na haki, hapo naongozwa na upendo, hapo naongozwa na amani. Kwa misingi naweza nikafanya. Sasa nitahadharishe pia, sasa hivi kumeibuka mtindo kidogo. Unaweza ukasikia kuna vikundi vingi sasa vinaimba, lakini sio kwaya, vinajipa majina majina mazuri tu, lakini wanaimba ni typical, ni Kikatoliki, ni Katoliki. Mimi nafikiri kwa kufanya jambo la namna hiyo lazima upate kibali. Upate kibali cha uongozi wa kanisa, kwa sababu unaenda kufanya kazi kwa sura na kwa mfano wa kanisa Katoliki. Sasa unapoenda kufanya jambo la uimbaji lenye sura na mfano wa kanisa Katoliki, sasa hilo sio la kwako mwenyewe. Lazima uombe kibali kwa baba, maana mimi ni mtoto, lazima niombe, nilieleze vizuri kabisa kinagaubaga, baba paroko, sisi bwana tuna kikundi chetu, tunafanya haya 1 2 3, mambo haya yako hivi na hivi na hivi. Paroko ayasikie, ayaelewe, aone kwamba yakifanyika yanapelekea sifa njema kwa kanisa letu kupitia mtoto huyo ambaye ni mwana wa kanisa, kwa mambo haya yenye sura na mfano wa kanisa na mila na desturi na tamaduni za kanisa Katoliki.
Asante Mwalimu Dismas Wilbard Minja, umetueleza vizuri sana.
Na bila shaka sasa mwanakwaya atakuwa anafahamu kile ambacho kinampaswa kufanya hasa katika mambo yote ambayo tumeyazungumza, ikiwemo pia hata kwenda kushiriki matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakihusisha jamii zaidi. Tunafahamu kuna jamii ya Wakatoliki, jamii ya madhehebu ambayo si ya Kikatoliki, lakini jamii ya Wakristo na jamii ambayo si ya Wakristo. Tunashirikiana katika mambo mbalimbali, lakini pia kumbe ili kufanya hivyo unapaswa kupata kibali kutoka kwa baba paroko wa parokia yako, na hilo basi bila shaka kuanzia hivi sasa utakuwa unalizingatia wewe mwalimu wa kwaya, lakini mwenyekiti, katibu na viongozi wote, hata wanakwaya pia. Inawezekana pia kuna ndani ya wanakwaya kuna baadhi ya watu wanaweza wakajiunga wakajiita the nini nini fulani voice, wakaamua kuimba nyimbo za Kikatoliki kama kwaya. Wanaweza kashiriki matukio kama hayo. Basi bila shaka pia hata wao kumbe nao wanapaswa kupata kibali kwa baba paroko. Kwa kuongezea tu Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, una kipi hasa cha kuweza kuzungumza na wanakwaya katika mada ya leo ambayo tunasema kwamba kwaya Katoliki utume kolezi na changamani katika maadhimisho yote ya kanisa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusiana na yote tuliyozungumza, tunapofika mwisho sasa wa mazungumzo yetu, napenda kuwaamsha tena wanakwaya. Kwanza niwapongeze, na wapongeza wana utume wa uimbaji wenzangu popote walipo wanaponisikiliza. Niwaambie hivi, kama utume wetu ni kolezi na kama ni changamani, na ndivyo ulivyo, huo muda wa uzembe uzembe haupo. Hatuna muda wa kwenda tena kilegelege katika utume wetu, kwa sababu tunaona kwamba tunahitajika kila mahali ndani ya kanisa. Kwa liturujia yoyote tunahitajika, chama chochote cha kitume kinatuhitaji. Kwa hiyo la kwanza nasema tuchangamke, tuchangamkie utume wetu ili tuweze kumudu kufanya hayo ambayo hakika ukiangalia ni mengi, ni mengi sana, kwa sababu sisi ni changamani, sisi ni rafiki wawezeshaji kwenye vyama vingine vyote vya kitume. Hilo la kwanza, tuchangamkie imani, utume wetu tuufanye kwa wingi ili tuweze kukava au tuweze kukabili yote ambayo yako mbele yetu. Hilo la kwanza. La pili, nasisitiza tena, nimelizungumza pale mwanzo, ni kwamba tuvae sasa joho la wema na utakatifu. Nikiwakumbusha jambo moja kwamba Yesu Kristo katika Injili yake kupitia Mtakatifu Matthew sura ile ya 5 aya ya 48 ya mwisho ametuambia hivi: mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa kama hicho ndio kipimo chetu, na sisi ni wana wa utume wa uimbaji, utume ambao ni changamani, utume ambao ni kolezi, hakika hatuna jinsi, lazima tuchuchumilie utakatifu. Nikikumbuka tu sasa, nikifunga mazungumzo yangu na ile kituo cha mwisho kabisa cha njia ya msalaba, ndugu mtangazaji, ambacho kinasema, kituo cha 14 kinasema hivi: katika roho yangu Bwana na kuomba uchore mateso niliyokutesa, nisiyasahau madeni na kazi ya kuokoka. Hicho ni kituo cha mwisho cha njia ya msalaba. Sasa tuna madeni, tusisahau kulipa madeni, maana yake kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Tuna kazi ya kuokoka, tusisahau kila wakati kufanya kazi ya kuokoka iliyo nje ya utume wetu wa uimbaji na iliyo ndani ya utume wetu wa uimbaji. Tufanye hivyo ili mwisho wa siku tuwe tumemaliza madeni na kazi yetu ya kutafuta wokovu iwe imekamilika, alafu tukaambiwe vema, mtume mwema na mwaminifu, sasa ingia katika ufalme wa Bwana wako. Ndicho ambacho nawaasa waimbaji wenzangu, wacheza kinanda wenzangu na walimu wenzangu wa utume wa uimbaji. Tuige mfano wa walimu ambao kwa kweli ni wa zamani kidogo na wamefanya kazi yao vizuri kabisa. Ni wako wengi, lakini naweza kataja wachache. Tuna mzee wetu Fidelis Kashumba, namtaja kwenye chombo hiki. Amefanya kazi yake nzuri kabisa, ametupa tunu nzuri sana ya nyimbo zake, na sasa tunazitumia popote, iwe ni utukufu ama ni nyimbo za Roho Mtakatifu nyingi nyingi. Lakini tuna mzee wetu Florian Mwarabu.
Mzee Mwarabu, fikiria tu habari ya nyimbo zake za Mama Bikira Maria, ni ajabu kabisa. Nataka niseme kwamba hao wawili nimewataja, lakini bila kumsahau ndugu yetu Bernard Mukasa. Bernard Mukasa anatikisa katika masuala ya utume huu na kwa kweli tunaona kazi yake. Nimewataja watatu, naomba iwe kwa niaba ya wale wengine wote ambao wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hai, naomba Mungu azidi aendelee kuwalinda. Nimalize sasa kwa kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana wale walimu wetu ambao alishawaita kutoka ulimwengu huu. Awabariki sana, ndio akina Mzee Mgandu, Mzee Makoye, ndugu yetu Nyundo, ndugu mwalimu padri wetu Kayeta, wakina na wale wote ambao ni watunzi wetu, ni walimu wetu, ni waimbaji wenzetu ambao tunasema wameshatwaliwa kutoka ulimwengu huu, wakatuachia tunu bora kabisa ya nyimbo za Kikatoliki, na sisi tuliopo sasa hakika tunaiga mifano yao. Hivyo nasema raha ya milele Bwana awape na mwanga wa milele awaangazie, wapumzike kwa amani. Asante sana.
Bila shaka wewe mwanakwaya umepata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujifunza, na nikualike tu katika vipindi na mwendelezo wa vipindi hivi, kipengele cha maktaba yetu kila siku ya Jumatano, katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4:15 mpaka saa 7 kamili za mchana. Basi Jumatano unapata nafasi nzuri zaidi ya kujifunza muziki mtakatifu, lakini pia tukiingia maktaba na kujifunza mada mbalimbali ambazo tukibahatika basi tunapata nafasi ya kuungana naye Mwalimu Dismas Wilbard Minja akitupa mafundisho haya ya muziki mtakatifu. Mpaka kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Naitwa Pasco Ikuo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuitegea sikio Radio Mwangaza FM, lakini zaidi ya yote kutazama vipindi mbalimbali ambavyo pia unavipata mafundisho mbalimbali ya dini, katekesi, liturujia, historia ya kanisa, muziki mtakatifu, ndoa na mahusiano kwenye upande wa Mwangaza Digital, nikiwa nazungumzia YouTube channel yetu ambayo nyuma ya kamera yuko pale Nemes Victor Michael kuhakikisha kwamba haya yote yanakujia huko na wewe unapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujifunza. Endelea pia kufuatilia YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Mwangaza Digital. Fika hapo tutafute kupitia ile YouTube application kwenye sehemu ya kusearch andika Mwangaza Digital. Baada ya hapo subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, na baada ya hapo basi tutaendelea pia kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ambavyo unavipata huko kwenye Mwangaza Digital. Nikushukuru sana na uendelee kuitegea sikio Radio Mwangaza FM, lakini vile vile kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia Mwangaza Digital. Naitwa Pasco Ikuo, uwe na siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.